Napenda kuongea machache sana kuhusiana na Jamboree. Moja ni kwamba Jamboree ni kwa ajili ya scout, na scout original kabisa ni kati ya miaka 11 hadi 17. Hao ndio scout original kabisa ambao wanaitwa junior scout. Lakini wale vijana wa scout wakikua, wakivuka ule umri wa miaka 17, wanaenda kwa 17 kwenda 18, wakawa wanahama kufanya scouting, basi ikaanzishwa section inaitwa senior scout. Na wale wakishamaliza miaka 17 nenda 18 kwenye utu uzima, ikaanzishwa section nyingine inaitwa Rover Scout. Lakini wazazi wa scout wakasema tunao wale wengine wadogo ambao wanaenda shule zile za chekechea na wanataka kuja, wakaanzishwa programu yao ikaitwa Cub Scout. Lakini scout wenyewe kabisa ni hawa umri wa junior scout. Na Jamboree ni kambi kubwa ya kimataifa inayokusanya maskauti wote duniani ambao ndio scout wenyewe. Kwa sisi scout tunathamini sana Jamboree kwamba huwa ni nafasi moja katika maisha ya scout. Aliye mdogo hapa ambaye anashiriki Jamboree hii ana miaka 14. Kwa hiyo ina maana Jamboree ijayo ambayo itafanyika baada ya miaka 4 atakuwa miaka 18. Kwa hiyo aliye mdogo ana fursa kushiriki mara moja tu. Ndio tunasema kwamba ni one time in lifetime kushiriki Jamboree na kufanya zile shughuli za Jamboree. Mimi binafsi nishawahi kushiriki Jamboree kadhaa, lakini sikubahatika kushiriki Jamboree katika umri huu ambao unaostahili kwa Jamboree. Kwa mimi kwa kwanza kabisa ningependa kuwapongeza wazazi wa hawa scout kwa kuweza kuwawezesha watoto wao waweze kushiriki Jamboree hii, na hii inatuwezesha sisi Chama cha Scout Tanzania kuona fahari kubwa, kwa sababu moja ya sifa ya scout mzuri ni kushiriki matukio ya kiskauti. Kwa hiyo wazazi na viongozi wa scout wametupa fahari kubwa sana nchi ya Tanzania kwa kuwezesha vijana wetu kushiriki Jamboree katika umri stahili. Kwa hiyo katika msafara huu wa Tanzania utashiriki Jamboree utakuwa na jumla ya washiriki 17. Katika washiriki 17 watakaoshiriki hii Jamboree, 9 ni wanawake na 8 ni wanaume. Kati ya hao 12 ni scout na watano ni watu wazima. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ushiriki wetu sisi uko katika uwiano sawia, kwa maana kwamba kuna watu wazima wachache, scout ni wengi, na hairuhusiwi wakaenda scout wengi, watu wazima wengi kuliko scout wenyewe. Na tulikuwa, Mheshimiwa Waziri, kulikuwa na watu wazima wengi walitaka wajilipia waende, lakini nafasi yao ikapungua kwa sababu lazima kuna uwiano fulani wa namba ili kwamba watoto waende wengi. Kwa sisi tukafikia namba hii ambayo imepitishwa na waandaaji kwamba vijana wanaenda 12 na wanaenda viongozi watano. Katika hii operation kuna operation mbili. Kuna operation ambao waandaaji wamedhamini. Waandaaji ambao ni nchi ya Korea imedhamini ushiriki wa washiriki 10, ambapo 9 ni vijana scout na mmoja ni kiongozi. Kwa sababu wanasema kwamba scout ni kwa vijana na ni chini ya uongozi wa watu wazima. Kwa hiyo vijana 9 wanaenda, lakini wana unit leader ambaye anawaongoza. Kwa hiyo unit leader huyo ambaye ataongoza ile batch ya kwanza ambayo imedhaminiwa na waandaaji ni kamishna wetu wa mambo ya nchi za nje, Mwalimu Frederick Peter, ataongoza ile kundi la washiriki 10 na yeye mwenyewe akiwepo kama unit leader. Lakini vile vile Fred yeye ni kiongozi wa msafara, anaitwa
Continent leader.
Continent leader, ni kiongozi wa msafara kutokana na majukumu mbalimbali ya mawasiliano na organizer. Kwa kundi la kwanza ni hao 10. Hawa 7 ni kundi la pili ambapo wamejidhamini wenyewe, ambao katika hawa 7 kuna skauti watatu na watu wazima wanne. Lakini kama nilivyokueleza Mheshimiwa Rais wa chama, kuna washiriki wa kike ambao ni scout, na katika taratibu zetu katika kulinda usalama wa watoto wa kike lazima awepo matron. Kwa chama kiamua kimgharamie kiongozi mmoja ambaye ni mwanamke ambaye itambulishwa hapa, Mwalimu Fatma Kalembo. Huyu ni kamishna wetu ya wilaya ya Ilala ambaye anafanya kazi na mstahiki meya kama mwenyekiti wake wa bodi, na vivyo ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi ipo kule Wilaya ya Kigamboni. Yeye anaenda kama matron kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa vijana wetu. Na vile vile kuna board members wawili pamoja na chief scout. Kwa hiyo ndio msafara wetu wa Tanzania.